Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Hemed, leo hii naomba kutambua viongozi wote mliopo hapo kwa sababu dakika nilizopewa ni chache sana, itifaki naizingatia. Mheshimiwa, leo hii nimefanya maamuzi rasmi ya kujiunga katika Chama cha Mapinduzi, chama dume, nyumbani nimefika. Nachokiomba Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, kama mlivyonipokea na kunipa kadi ya Chama cha Mapinduzi, leo hii munipe ushirikiano mkubwa wa kufanya siasa katika Chama cha Mapinduzi. Naomba sana hilo. Mheshimiwa, moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia sana mimi kujiunga katika Chama cha Mapinduzi ni namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi kuanzia kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hadi kufika kwa makamu wa pili wa rais, utendaji na namna wanavyoiongoza serikali ya nchi. Naona aibu, naona aibu, naona aibu kabisa kubakia katika upinzani kwa kuona jinsi gani viongozi wetu hawa wanavyopiga kazi usiku na mchana. Naona aibu, naona aibu kabisa. Mheshimiwa, hapa nitatumia neno la Kiingereza. There is nothing you can do out of CCM. Hakuna kitu utafanya nje ya CCM, hakuna. Hakuna kitu utafanya nje ya CCM. Kwa hakika, kwa hakika. Kwa hiyo mimi leo hii nimefanya maamuzi sahihi kabisa na naamini ni wakati sahihi na tutapiga siasa mwanzo mwisho. Mheshimiwa, siko peke yangu. Mimi nimekuja lakini nimefanya lobbying na vijana zaidi ya 300 wanakuja nyuma yangu. Zaidi ya vijana 300 wanakuja nyuma yangu. Tunakuja kufanya siasa, tunakuja kujenga chama, kusaidia serikali katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika nchi hii. Mheshimiwa, nitakuwa mwivi wa fadhila. Kuna kijana huyu yeye alifanya kazi ya kufanya lobbying ya kuhakikisha kwamba Salim anakuja Chama cha Mapinduzi. Huyu naomba nimtaje kwa jina kwa heshima. Na si mwingine ni kijana machachari kabisa, Mheshimiwa Isa Alwatan almaarufu Mkuu wa Nyungu. Naomba makofi tafadhali.